Fedha za maendeleo hapa nchini kwa kushirikiana na kituo cha rasilimali fedha cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zinatarajia kukusanya dola za Kimarekani bilioni 1.2 za kutekeleza miradi ya maendeleo katika viwanda na kilimo. Wakizungumza wakati wa maandalizi ya mkutano utakaofanyika mwishoni mwa wiki hii jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa kituo cha rasilimali fedha SADC Stuart Kufeni na kaimu mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo TIB Charles Singili wamesema wanachokifanya ni kuainisha miradi ya maendeleo ili iweze kukopesheka na fedha hizo ziweze kupatikana. Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Francis Yasenga amesema baada ya kuchanganua miradi hiyo kama inatekelezeka, wataishirikisha sekta binafsi kushirikiana na serikali na kuipatia fedha.
We identify the projects, we do feasibility studies, we do the preparation until those projects are bankable. And by bankable, we are saying those projects should be at a status where a private sector company can come in and say, we can partner.
Msingi ambalo linafanywa na taasisi hizi ambalo kwa kweli limekuwa likituchelewesha katika sehemu nyingi ni maandalizi ya miradi kufikia mahala ambapo ukiutizama mradi huu mtu anasema sasa naweza nkaweka hela, naweza nkawekeza hapa kwa sababu naona unaweza ukarejesha kwa namna hii. Maana yake ni alikuwa anasema kuufikisha mradi kwenye